Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, kutufuatilia katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini asante kwa kwamba unasema ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii. Usisahau kusubscribe channel hii, endelea kuishare kwa ndugu jamaa na marafiki ili waendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo tunaziweka hapa JAhctive TV. Baada ya draw ya kombe la shirikisho barani Afrika kupangwa hii leo na ile kombe la klabu bingwa barani Afrika kupangwa, kila mpinzani wote wa hapa nchini, kila mmoja akigundua mpinzani wake. Tuitazama pia hapa Yanga ambayo kimsingi hii leo imepangwa group D na TP Mazembe kutoka DR Congo, lakini US Monastir kutoka Tunis pamoja na Real de Bamako kutoka pale Mali. Lakini baada ya kupangwa na timu hizi, Young Africans katika kundi D, wenyewe wamekiri kwamba ni kundi ambalo walikuwa wanalitaka, ni timu ambazo walikuwa wanazitaka na ni michezo ambayo walikuwa wanaitaka. Kwa hiyo hawaogopi lolote na wapo tayari kwa ajili ya michezo hii katika kundi hili. Arafat Haji ni makamu wa rais wa klabu ya Yanga. Hii ndiyo kauli yake sambamba na afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe.
Kwanza ni group zuri, group ambayo tulitamani tuipate, na tulitamani kwa maana gani? Ili uweze kubeba kombe hili inabidi uweze kuwaondoa vigogo wenzako. Kwa hiyo inatupa hamasa sana kwamba tunakwenda kupata real test ya group letu, na ni group ambayo kwa kuiangalia tunaiheshimu kila timu ambayo ipo katika group hiyo, lakini kwa Yanga hii ya sasa sioni katika group hii, pamoja na ukubwa wa hizi timu ambazo tunakutana nazo katika group yetu, tunakwenda kushindwa kutokwenda hatua inayofuata. Na bahati nzuri, wakati group hizi zinapangwa, baadhi ya wachezaji walikuwepo pia. Furaha ambayo waliionyesha na wao, energy ambayo waliionyesha pia ni chanzo cha hii furaha ambayo unaiona usoni kwangu. Wamenionyesha kwamba wako tayari kwa ajili ya kwenda kupambana kwenye hatua hii ya makundi na kutupatia pointi 3 kwa kila mechi tunayokwenda kushiriki na hatimaye kusonga mbele. Kwanza ukiliangalia hili kundi, ni kundi ambalo ni very interesting. Lina kaskazini mwa Afrika, lina magharibi mwa Afrika, lina mashariki mwa Afrika. Ni kundi ambalo linakosa kusini tu mwa Afrika, lakini ni kundi ambalo interesting sana. Na bahati nzuri pia kwa ukubwa wa Yanga, nchi zote ambazo tunakwenda kucheza ni kama nyumbani. Kama walivyotangulia kusema kwamba Kongo tuna wachezaji wengi kutoka Kongo, wanaijua Kongo vizuri, wanajua Mazembe ikoje, lakini Yanga tunaijua Mazembe, tumeshacheza nayo Mazembe, bila kumsahau CEO wetu wa sasa ametoka Mazembe, Andre Mtine ametoka Mazembe. Kwa Mazembe tunaijua vizuri sisi kama Yanga, lakini watu wetu ambao tuko nao ndani ya Yanga wanaijua vizuri Mazembe. Tunisia sasa pamekuwa nyumbani. Tuna mwalimu Tunisia, tuna fitness coach wetu ametoka Tunisia, physio wetu ametoka Tunisia. Lakini Tunisia ndo sehemu ambayo tumekwenda kuweka historia. Mapokezi tuliyapata mazuri wakati tumeenda Tunisia, lakini tuliagwa vizuri pia wakati tunaondoka Tunisia. Kwa hiyo ninaamini wa Tunisia watakuwa na hamu tena ya kuipokea Yanga na kuona burudani ile ambayo waliiona siku ile ambapo tunawaondoa Club Africain. Bamako Mali ni nchi ambayo kwa kumbukumbu za haraka ambazo najaribu kuvuta, sidhani kama tumeshawahi kucheza katika upande huo wa magharibi mwa Afrika. Dunia ya sasa ni kijiji, na bahati nzuri tuna mchezaji ambaye anatokea Mali, kipa wetu nambari 1 Diarra, na mwalimu wetu ameshafundisha soka Afrika, ana uzoefu, analijua soka la Afrika na anazijua timu nyingi za Afrika. Lakini pia tuna walimu marafiki ambao kwamba hapa na pale wamekuwa wakitupa ushauri wa namna gani mechi hizi kubwa zinatakiwa kuchezwa. Changamoto kubwa ambayo naiona kwenye group hii, ufinyu wa muda baina ya mechi na mechi, na kama tunavyoelewa logistically kusafiri ndani ya Afrika hasa kwa anga bado ni changamoto kidogo, lakini tumejipanga kama uongozi. Tulilitarajia hili kwamba tutapata timu ambazo zinaweza kuwa na logistic challenge katika kuzifikia kwa haraka, na tulikushaanza kuandaa mipango ni kwa namna gani approach yetu iwe kwenye kuziendea mechi hizi na kuhakikisha wachezaji hawatapata mchoko mkubwa, lakini tunakwenda kupata matokeo.
Kwa maandalizi mazuri ambayo tutayafanya.
Kule kwanza hakuna mnyonge. Ni kuweke wazi kabisa. Kule bwana hakuna mnyonge. Wale wote wamefika pale kwa maana kuna kazi wameifanya hadi kufika pale. Na sisi tulipopata lile kundi D baada ya kukamilika, wewe ulikuwepo hapa. Uliona staff walivyolipokea vizuri, wachezaji, viongozi, alikuwepo vice president hapa, meneja wa timu na baadhi ya wachezaji. Maana yake inakuonyesha kwamba mentally Young Africans yote tulikuwa tayari kwenye hii michuano, kwa maana ya kuwa tayari kumpokea yoyote atakayekuja na tuweze kupambana naye. Hakuna mtu wa kumdharau pale. TP Mazembe, we all know profile ambayo iko nayo kwenye michuano ya Afrika. Monastir ni timu fulani nzuri, timu fulani ambayo inaweza kucheza mpira na ikakupa surprise wakati wowote. Bamako timu nzuri pia. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumdharau pale. Tunainuka baada ya draw hii tukiwa na mipango thabiti kabisa ya kuhakikisha tunajiandaa ili Young Africans iweze kupenya kwenye hatua hii na tuweze kwenda kwenye hatua kubwa zaidi. Nafikiri tafsiri rahisi na ya haraka haraka ni kwamba hatutapata shida kwenye unasema ule ugeni wa mazingira. Wachezaji wetu ambao wanacheza Young Africans wanatokea kwenye hao mataifa, benchi la ufundi Nasreddine Nabi kama ulivyomtaja. Hii Monastir ni timu yake ya mtaani, timu ambayo hata akiwa yuko likizo anakwenda kufundisha vijana wa mtaani, timu ya mji. Huo Monastir ni mji upo kule ambao inatokea hiyo timu. Kwa hiyo ni timu yake ya mtaani kabisa. Kwa hiyo ni rahisi kwetu kwa sababu itatusaidia kwenye maandalizi. Ni mtu ambaye anayejua, unajua hata Club Africain yeye ndo alishauri tukaweke kambi kule Sousse. Kwa hiyo anayejua Tunisia, anajua anaweza kaanzia wapi akaja akamalizia wapi. Kwenye hii michuano unahitaji alama 9 nyumbani, lakini pia unahitaji alama 3 za ugenini. Kwa hiyo lazima utafute kwenye hizi safari 3 utakazokwenda inshallah uweze kupata ushindi au upate sare. Sisi tukijitazama kwa maandalizi ambayo tutakuwa nayo, na niwaahidi pia mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla, tutakuwa na maandalizi mazuri sana kuelekea hii michuano, na kama ambavyo CEO wetu amesema, rais wetu amesema, this season tupo Afrika kwa sababu ya kumake statement, na statement inshallah itatengenezwa. Cairo Messi kwamba hatujakwenda kule kushangaa majengo, hatujakwenda kule kuzubaazubaa, tumekwenda kwa ajili ya kuonyesha Afrika kwamba tunataka tu make statement. Ukifuatilia kwa nini tumemtuma CEO ni kuonyesha how serious tuko na michuano hii msimu. How serious tumedhamiria kufanya makubwa kwenye michuano ya Afrika msimu. Leo tukasema CEO tunaenda, sisi tutajiandaa kucheza na yoyote pale. Yaani tunajiandaa kupambana na yoyote. Hakuna mtu ambaye tunampimia huyu ni mkubwa sana, haka ni kadogo. Hapana. Sisi tunajiandaa kwa energy ile ile kwa yoyote ambaye tutakutana naye michezo hii ya dakika 180 kwake na kwetu. Tutajiandaa na energy hiyo hiyo, tuhakikisha tunafanya vizuri. Kwa hiyo kama wote ni wakubwa, tutajiandaa kucheza na wakubwa hivyo hivyo. Hatujamdharau mtu pale. Ndio nimekwambia wote wako pale, bahati mbaya. Tunakwenda kupambana nao kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye hatua hiyo. Tumepata Mazembe, tumesema alhamdulillah, tutajiandaa naye vizuri. Hasa kile nataka wawe ndio kiongozi wetu huko. Je, plan yangu atumalize na pointi zote, tusifungwe yani. Kwa hiyo nataka ASEC awe pia ndo kinara wetu wa kundi, ili Aziz Ki aende akaonyeshe kazi kule. Wale wataalamu wenye jezi za maajabu Afrika nzima wanakuja. Kwa bwana nyinyi kama sisi tume nini mtakutana nao. Kwa hiyo nafikiri sasa Club Africa atakuwa balozi wetu mzuri pale Tunisia. Atakuwa anawaambia wenzake, bwana kuna mtu anaitwa Aziz Ki atakuja hapa. Kuna mtu anaitwa Fiston Mayele atakuja hapo. Yaani wale Monastir si taarifa zao hatuna, lakini zetu wanazo, washazipata kule Tunisia, bwana Yanga wanakuja. Lakini sisi ukifuatilia huko sasa watu wanaona Google uje Monastir, kwa Monastir timu gani? Watu wanaifuatilia sasa. Lakini Monastir kule wala haina haja ya kwenda Google. Taarifa zetu kwenye magrupu yao sasa zishakwenda huko. Na wakiona hawaelewi wale Club Africain wanakata lile goli wanatupa. Wakiona hawaelewi wanachukua pasi za Sure Boy wanawatumia kwenye magrupu. Bana Yanga, si mnataka Yanga, wana huyu mtu midfielder anavaa jezi namba 8 Sure Boy, namba 18 wanatuma. Wakiona lele tena ndo goli linaenda sasa. Maana sisi tulienda kule wakasema Yanga amekuja na watoto kina Kibwana, mechi ilivyoanza wakastaajabu. Kwa hiyo watakuwa wanawapa taarifa zetu. Zuri atatusaidia kule Club Africain.
Sawa, kwa haya ambayo amezungumzwa, una yapi ya kusema kwa upande wako? Usisite kutuandikia maoni yako hapa, share nasi komenti ya kwako. Usisahau pia kusubscribe channel hii, endelea kuhabarika na taarifa mbalimbali za JAhctive TV. Sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.